Mkuu wa shule, Mheshimiwa mkurugenzi na mwanzilishi wa shule za Sima na Sacred Heart Father Rukulatwa Rwesingiza Kiguta, wapendwa viongozi wa serikali walioko hapa, wapendwa walimu, wapendwa wazazi, wapendwa Kigaisa wahitimu wetu, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyewawezesha wahitimu kufikia hatua hii. Hatua na vituo vinapangwa na Mungu. Huyu naomba tumsheneze shukrani zetu kwa makofi. Siku moja tembo alikuwa anapita kwenye daraja, kwa sababu ya uzito wake daraja lilikuwa linatingishika, na kwenye sikio palikuwa na inzi, akaanza kupiga kelele, akasema, inzi nani, tembo, achana na mimi na wewe tunatingisha daraja. Kwa hiyo wahitimu wanaweza wakasema tumetingisha mambo, lakini walikuwa kwenye mgongo wa Mungu. Wasukuma wanasema Mungu ni tembo. Naomba wahitimu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi makubwa popote mlipo. Hotuba yangu nimeipatia kichwa ongeza thamani, ongeza thamani. Ukiwa na tarakimu 5 na 0 6 zitakuwa shilingi ngapi? 5 na 0 6 shilingi ngapi? Milioni 5. Lakini ukichukua pale mbele ya 5 ukaweka doti unakuwa na shilingi 5. Ukihamisha doti ukaipeleka mbele ya 0 1 unakuwa na shilingi 50. Ukihamisha doti ukaipeleka mbele unakuwa na shilingi 500. Ukiendelea kuhamisha hivyo 5,000. Ukiendelea kuhamisha 50,000. Kwa hiyo hiyo tarakimu thamani yake inabadilika kulingana na doti inavyojiposition. Kwa hiyo nyie wahitimu ni doti. Mtakapoingia kwenye jamii na kidato cha 4 ndivyo thamani yenu inazidi kubadilika. Ninawaomba ongeza thamani. Dunia tunayoiendea, zamani tulikuwa tunasema the survival of the fittest, lakini siku hizi tunasema the survival of the fastest. Yaani mambo dunia inaenda haraka, lazima na wewe uende haraka. Ni kasi, bila kasi mambo yaendi. Dunia inaenda haraka sana. Sio the survival of the fittest, the survival of the fastest. Wengine wako duniani wanasema mimi nataka hapo kuwa wakala, sema ngoja kesho, ngoja kesho kutwa, anakuta mtu ameshaweka. Sasa hii nilikuwa na wazo hili. Wahitimu, elimu mlioanza nayo ya awali ni A, E, I, O, U. A, adabu. Mimi nawapatia wasia ili mambo yaende, lazima muendelee kuwa na adabu na heshima kwa mambo madogo madogo. Kwa mfano, kusimama ukamsalimia mtu ni adabu aliyekuzidi. Kumsaidia mzigo ni adabu. Hata unapomletea mheshimiwa risala yako iweke kwenye bahasha, ni adabu, ni heshima. Mambo madogo madogo ni heshima. Mimi nawapatia wosia, mambo madogo madogo mambo madogo madogo, adabu na heshima. Kitakachokusaidia elimu utaipata, lakini ile tabia inamata katika maisha. Mpe heshima astahilie heshima. Kuna wasichana watatu walikuwa wanaenda kwenye interview. Kwenye basi kuna mama alikuwa na ulemavu wa mguu, akasema mabinti, naomba mnisaidie. Wakasema mama, tuna haraka, tunawahi interview. Hawakumsaidia.
Walipofika kwenye chumba cha interview, kuingia ndani, mwenyekiti alikuwa ni yule mama ambaye hawakumsaidia. Walitoboa hawakutoboa? Hawakutoboa. Kwa hiyo kila unayekutana naye mpe heshima yake. Uwezi ukajua ni mtu wa namna gani. Heshima itakusaidia. A, Adabu. E, Elimu. Napenda niwashukuru wazazi kwa kazi mliofanya kuwarithisha elimu. Maisha ni kupeana vijiti. Kama kuna timu mbili zinakimbia, ule wakati wa kupeana vijiti ndipo hapo waga kuna kasheshe. Mtu mwingine anaweza akadondosha kijiti nyuma, ina maana huyu anakimbia kuokota kijiti amalize mbio za yule na aanze mbio zake. Wazazi nawapongeza kwa sababu huenda wazazi wenu nyinyi wazazi walidondosha vijiti, yaani ukurithishwa kitu kilichokamilika. Kwa hiyo ulienda kuokota kijiti cha mzazi, unakimbia mbio zake unazimaliza, ndio unaanza mbio zako, unakuta watu wameshaenda mbali. Napenda niwashukuru wazazi kwa kuwarithisha watoto elimu, mmewapatia kijiti wakati mwafaka. Naomba wazazi tuwapigie makofi. Naomba wahitimu, elimu haina mwisho. Elimu iliyopata ikusaidie kuwa mnyenyekevu. Hii haimaanishi unajua kila kitu. Kuna mtoto alienda English medium, aliporudi akampatia kitabu mama yake asome cha Kiingereza. Kumbe mama alikuwa hajui kusoma Kiingereza. Mtoto akamzomea mama yo. Baba akampatia mtoto kitabu cha Kigiriki, akasema nisomee hapa. Mtoto hakuweza kusoma. Kwa hiyo ni nyenyekea ule vya wazazi, lakini nyenyekea ule vya watu, nyenyekea ule vya Mungu. Hii elimu unayoipata endelea kunyenyekea, wanyenyekee wazazi. Hata Bwana wetu Yesu Kristu alipopotea wazazi wakamkuta hekaluni, anaongea na wazee kwa hekima na busara, lakini Biblia inasema aliwafuata wazazi akawa anawatii. Naomba mliohitimu, nenda mkawatii wazazi. Wakati mko nyumbani mnangojea matokeo na wapi pa kwenda, chapa kazi, wasikilize wazazi, watii wazazi, wanachokwambia wasikilize, na kuomba hilo utafanikiwa katika maisha. Kuna baraka unapata kutoka kwa wazazi. Hii imani, imani, imani. Kuna vijana watatu walikuwa wamenunua gari, mzazi akawaambia mwende na Mungu. Wakasema mama, hatuna mahali pa kumweka Mungu, labda akae kwenye buti. Baada ya kwenda kilomita 5 wakapata ajali mbaya sana, gari liliharibika sana na wenyewe wakaumia vibaya mno. Kwenye buti palikuwa kuna trei ya mayai. Waliposema Mungu aende kwenye buti, trei ya mayai, hakuna yai lililovunjika. Lakini wao waliumia sana. Naomba vijana, maisha bila Mungu ni kama suruali bila zipu. Kuwa na Mungu, Mungu kwanza, shughuli zote zianze na Mungu. Wakati mwingine vijana tuwaoni makanisani. Naomba mnapotoka hapa mnarudi nyumbani, hudhuria misa kanisani, hudhuria ibada kama ni wa KKKT, kama ni Muislamu nenda msikitini. Sote tunamtafuta Mungu. Ukisoma Suratul Nas inasema Maliki Nas Ilahi Nas, Mungu ni mfalme wa binadamu wote. Kwa hiyo na waasa, kama wewe dini yako ni Muislamu endelea huko. Sote tunamtafuta Mungu. Tunasoma katika Qur'ani tukufu, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaqin. Tunaona sisi wote tunakaa kindugu, tunaelewana. Naomba tudumishe huo undugu. Usimdharau mtu, usimbeze mtu kwa sababu ya dini yake. Unaona, imani sote tunamtafuta Mungu.
Tuna njia tofauti za kumwendea Mwenyezi Mungu. Ogopa, ogopa kuogopa. Adui wetu mkubwa ni hofu. Kuna watu wangefanya mambo mazuri lakini wanaogopa macho ya watu. Jambo lolote zuri unaloweza kulifanya lifanye. Nimewaambia form 4 mnaohitimu muwe na kiherehere, muwe na kiherehere. Kiherehere si kibaya wakati mwingine. Unaona mzee amelemewa, unaenda kumsaidia, hicho ni kiherehere kizuri. Wanauliza swali darasani, unajua jibu, kuwa na kiherehere, nyosha mkono. Kiherehere, kiherehere. Unajua mambo yanakwama, kuna watu yani wangefanya mambo makubwa lakini hawataki kujitokeza. Wanakosa kiherehere. Ukijificha fursa zinajificha. Ebyaisherekwa bilibwe mbeba. Wayo wanasema atana gataronda, asiyepoteza aokoti, asiyepoteza aokoti. Ukichukua bakuli ya mahindi ukapoteza shamba unapata debe. Asiyepoteza aokoti. Wazazi mmepoteza katika kulipa school fees, katika kulipa matumizi, lakini leo nawahakikishia ipo siku mtapata. Hawa vijana ipo siku watafanikiwa. Mimi naomba mpanue njia za kwenda kwenye majumba yenu. Kama gari haliwezi kupita, ipo siku litapita. Kwa sababu atanaga taronda, asiyepoteza aokoti, aokoti. Waendeleze hawa. Ubunifu. Hawa watoto nimeona wana ubunifu. Watoto wa Sima na wenyewe wana vipaji, nimeviona. Wana sayansi hapa wametuonyesha vipaji vizuri sana. Ile nani imeruka, ilikuwa na hydrogen, sijui itafika wapi. Tunashukuru. Naomba huo ubunifu muendeleze na muendeleze ubunifu. Wakati mwingine watoto waga wanaonyesha ubunifu, baada wakisha kuwa unajiuliza hivi fulani aliyekuwa mbunifu siku hizi yuko wapi? Unaona? Sasa huo ubunifu naomba muendeleze. Kuna vitu umejifunza lakini lazima muoje, lakini naomba usijibu hivi nitakavyokuambia. Kuna mwalimu aliuliza watoto wa darasani nusu ya nane ni ngapi? Mtoto akasema nusu ya nane mwalimu ni 0, wakamcheka. Mwingine akasema mwalimu ni 3, wakamcheka. Mwingine akasema ni 4, wakampigia makofi. Aliyesema ni 0 akasema mwalimu naomba nijitetee. Ukichukua umbo la 8 ukalikata katikati, una 0 juu na 0 nyingine. Mwingine akasema mwalimu naomba nijitetee, nusu ya 8 ni 3. Akasema ukichukua hiyo umbo la 8 ukalikata vertical hivi, una 3 inatazama 3. Huo ni ubunifu, lakini inategemea mwalimu unayemjibu yukoje. Kwa hiyo Monsignori John Terry Ellis wa Marekani alisema, ukikosa hekima Mungu anaweza kukupa, ukikosa maarifa mimi naweza kukupa, lakini ukikosa akili ya kawaida, common sense, hakuna anayeweza kukusaidia. Naomba wahitimu muwe na akili ya kawaida, common sense. Kila kitu ujiongeze, usingoje wakwambie fanya hivi fanya hivi. Kila kitu na apili, mama nafanyaje, baba nafanyaje. Kuwa jiongeze ile common sense, akili ya kawaida. Akili ya kawaida, kitu kinafanyikaje? Jiongeze akili ya kawaida, common sense. Sasa wahitimu gatagata tigebwa wagombeo, maji yanachemka ya lakini yanarudi. Siku hizi Bukoba wanaongelea ijuko mka. Naomba shule hii msisahau. Wenda wengine wahitimu mtabatiwa, Mungu atawabariki, mtakuwa na baraka za mifukoni. Rudi toa mchango katika shule hii. Naona rudi toa mchango katika shule hii. Napenda nimshukuru sana sana Father Rukuratwa Rwesingiza Kiguta, amekuwa game changer. Hii shule na wanaohitimu wanasaidia kuleta mabadiliko katika jamii, ni game changer. Naomba tumpigie makofi makubwa. Nimeona mambo waliosoma katika risala aliyoyaongeza, tanki ya maji, CCTV kamera, swala la usalama, mambo ya kompyuta, tehama.
Tunaenda kwenye ulimwengu mwingine. Hii revolution hata ya akili mnemba, mambo yamebadilika sana sana sana. Naomba hii na yenyewe muingie huko ndani, masuala ya akili mnemba. Napenda nimshukuru Father Rukrata kwa neno lake nililolisikia, lilikuwa limeshiba. Namshukuruni sana, namshukuruni sana kwa kunitia moyo. Nimepokea, asanteni sana. Na wapenda kuwashukuru wanafunzi kwa risala yao nzuri na michezo yao nzuri. Napenda niwahakikishie mimi tuko pamoja katika sala. Bahati mbaya sina picha zenu, lakini sura zenu nimezikamata kwenye akili yangu. Nikiwa altare ya Bwana nitawaombea ili Mwenyezi Mungu awabariki, mfanikiwe katika maisha, Mungu afungue milango, muwe sababu ya furaha ya wazazi. Hiyo ndiyo sala yangu na nitazidi kuwaombea wazazi na wazidi kuwapongeza. Kuna mwanafunzi aliandika insha. Mwalimu aliambia kila mwanafunzi andika nataka kuwa nani. Mmoja akasema nataka kuwa mbunge, mwingine mkulima, mwingine bwana mifugo, mwingine daktari, mambo mbalimbali. Lakini mwanafunzi mmoja aliandika insha, nataka kuwa TV. Sasa yule mwalimu alikuwa ni mwalimu wa kike, akakusanya karatasi akaenda nazo nyumbani. Akamwambia mume wake, akasema wanafunzi wamenishangaza, kuna mwanafunzi ameandika kwamba anapenda kuwa TV. Mwanaume akaanza kushutumu, ndio wazazi ambao walei vizuri watoto sasa mpaka mtoto anatamani kuwa TV. Yule mwalimu wa kike akamwambia, unajua Baba Simon huyu ni mtoto wetu na ameandika kwamba anapenda kuwa TV. Sasa vitu gani? Nisomee alichokiandika. Sasa samahani kama kuna Simon nini. Yule mtoto aliandika hivi: TV nyumbani inapendwa, wakitoka kazini wanabadilisha nguo, wanatazama TV. TV haijawahi kukemewa, TV haijawahi kupigwa, TV inawafurahisha wazazi. Na mimi napenda niwe nawafurahisha wazazi kama TV. Sasa wazazi, hayo mambo mnayasikia. Tuko ulimwengu mwingine. Mtoto ni malezi, mtoto ni malezi. Napenda niwaambie wazazi kitu kimoja. Mtoto akilelewa akapata tatizo kidogo, ajue kwamba huwa kuna matatizo. Mimi nikiwa seminari Rubya, baba yangu wakati fulani hakuwa na uwezo wa kunilipia pesa. Nilikuwa natembea kwa mguu toka Rubya seminari mpaka Chamraile kule Katoro kwa mguu, kwa mguu, kwa mguu. Nilikuwa nafika miguu imevimba, mama ananikanda, miguu imevimba, lakini nilikuwa naumia sana, na nikasema haya mateso na hiyo yapata ni kwa sababu wazazi hawana cha kutosha. Kwa hiyo nikasoma kwa hasira, nilikuwa nasoma kwa hasira, nikasema ipo siku hali nitaachana nayo. Nilisoma kwa hasira. Naomba wahitimu, angalia hali za wazazi wenu, soma kwa hasira, soma kwa hasira. Na mzazi ujue, mtoto ajue siku moja waga kuna shida, hata nenda naye kwa mwalimu mkuu, school fees haitoshi. Au ni unavyotaabika kuomba msaada. Na wazazi wengine, watoto wengine wanafikiri pesa ipo tu inapatikana hivi hivi. Yaani wajue kwamba shida waga ipo. Unajua kuna watoto wengine hawajui kama shida ipo. Hizo shida nilizozipata ndizo zilifanya niwe hivi. Hiyo safari yangu ya kwanza ya mguu niliandika insha, my first long journey. Nikashinda kwenye kanda ya Ziwa, zilikuwa ni insha zinasimamiwa na British Council. Tangia hapo sijaacha kuandika. Nimeshaandika vitabu 47, lakini ni matatizo yalinisaidia kunishape. Sheikh Rashid aliyeufanya mji wa Dubai uwe hivyo, siku moja aliulizwa kesho ya Dubai ikoje? Akasema iko hivi. Babu aliendesha ngamia, mtoto wake Akaendesha Land Rover, mimi naendesha Benz, lakini mjukuu wangu atatumia ngamia. Akasema nini? Akasema babu alitumia ngamia. Mazingira magumu yanazaa watu imara. Watu imara wanazaa nyakati nyepesi, nyakati nyepesi zinazaa watu dhaifu. Kwa hiyo wazazi, msibweteke na hali mlionayo. Kama ni hali nzuri, irithishe kwa watoto. Mkibweteka, wazazi imara watazaa nyakati nyepesi, zitazaa watoto dhaifu. Naomba msibweteke na watoto wasibweteke. Mtoto ni malezi, wafundisheni, msibweteke. Mali inaweza ikaenda. Nishawahi kusikia pesa inaongea, inasema naondoka. Tuko wote. Hili ndilo neno langu. Na hawa vijana wakiwa na adabu, wakaongeza elimu, wakaogopa kuogopa, wakaogopa kuogopa. Mtoto alikuwa anaenda kuvua samaki, wakamwambia hii kakaka alikufa maji, mjomba alikufa maji, unarudi tena kwenye maji. Akasema kwa nini niogope? Sinatafuta, natafuta riziki. Akasema mbona watu wengi wanafia vitandani, hatujaacha kulala. Wahitimu nawatakia kila la heri. Mkifanya hayo niliyosema, mtaongeza thamani, na ulimwengu tunaouendea wanatafuta thamani ilivyo. Thamani, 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 kila kitu. Nilikuwa sikuvalia Roma Nikora, nilikuwa nikaingia Tegeta hoteli moja pale Tegeta Kibo. Nilikuwa sikuvalia Roma Nikora. Nikakaa na kijana fulani. Kuna binti alikuwa anatuhudumia. Yule kijana hakunijua kama ni padri. Sasa akanigonga gonga akasema, bro, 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 bro. Huyu msichana ni material ya wife. Lakini kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo jinsi alivyokuwa anatoa huduma. Na niliporudi baadaye miezi 6 sikumkuta, waliniambia aliolewa. Kwa hiyo unavyojibidisha watu wanaona, unavyotoa huduma watu wanaona. Vyetu unakuwa navyo, lakini unaongeza thamani. Hivyo nawaambia wahitimu wetu waongeze thamani. Nawashukuru ni sana kwa kunialika. Kupata mwaliko ni kama kukalia msumari, lazima usimame ufanye kitu fulani. Na mimi nimesimama nikaandaa cha kuambia. Nawashukuruni sana. Naomba Mwenyezi Mungu aibariki shule hii Sacred Heart Secondary School, iendelee kuzalisha wanafunzi wazuri. Naomba Mungu ambariki Father Kiguta aendelee kuifadhili shule hii. Naomba ambariki mwalimu mkuu na viongozi wote na yule anayesimamia shule ya Sima. Mungu awabariki, Mungu awabariki wahitimu wetu wanaporudi nyumbani wasafiri salama. Tunangojea matokeo mazuri, na Mungu abariki wasaishaji wawe na macho yanayoona vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu atubariki. Asanteni.